Naam, karibu mtazamaji popote ulipo, na ifuatazo ni baadhi ya taarifa zetu hii leo kwenye KTN Leo. Polisi wapata sababu ya kutabasamu baada ya serikali kuwapa nyongeza ya mishahara. Siku ya Sabasaba yaadhimishwa hii leo ikiwa mwaka wa 20 tangu harakati za mageuzi kuanza. Ajuza wa miaka 87 rudi shuleni, hamu yake ikiwa ni kujifunza kusoma rasimu ya katiba iliyopendekezwa.
Ni tarehe 7 mwezi wa Julai mwaka 2010, ikiwa ni saa 1 saa za Afrika Mashariki. Popote ulipo, hujambo? Karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Ni Temanzu.
Na natumai umekuwa na siku ya ukata na shoka kama yangu ilivyokuwa. Karibu kwenye taarifa zetu. Mie ni Mwanaisha Chidzuga.
Naam, barabara kabisa. Basi maafisa wa polisi kote nchini sasa wana sababu ya kutabasamu baada ya serikali kuwapa nyongeza ya mishahara kama mojawapo ya njia ya kuleta mabadiliko katika idara ya polisi. Nyongeza hiyo ya kima cha shilingi 3,000 kwa maafisa wa vyeo vya chini ni moja kati ya awamu tatu za nyongeza ya mishahara ya polisi itakayoelekezwa kila mwaka kwa miaka mitatu ijayo. Awamu hizo zote zitakazotekelezwa, polisi wa chini atatarajiwa kupokea mshahara wa shilingi 34,000. Hata hivyo, polisi waliozungumza na wanahabari wetu Mohamed Ali wametaja nyongeza hiyo kama kejeli tu.
Profesa wa hesabu George Saitoti aliingia na mahesabu yake ya nyongeza ya mishahara ya polisi kwa kima cha shilingi 3,000 kwa maafisa wa vyeo vya chini, huku akiahidi mengi zaidi mazuri.
Mshahara wa aina hiyo hautoshi hata kidogo. Lakini kuanzia sasa tarehe 1 mwezi huu wa 7 kuna nyongezo itakuwako.
Sasa polisi wa kawaida aliyekuwa akipokea shilingi 11,000 atapata shilingi 14,000 baada ya kupata nyongeza ya shilingi 3,000. Kamishna wa polisi sasa atapokea shilingi 250,620 kutoka shilingi 159,970. Hata hivyo, idadi kubwa ya maafisa wa usalama kote nchini, kuanzia polisi wa utawala, magereza na wale wa kawaida tuliozungumza nao, walipuuzilia mbali nyongeza hiyo ya shilingi 3,000 huku wakitaja ahadi za Saitoti kama finyu na dhulma dhidi yao. Tulipozuru vituo mbalimbali vya polisi, ishara ya matatizo chungu nzima ilijiri, kuanzia vyumba na hata maisha yao ya kawaida. Hii ndiyo makazi yao. Maisha yao imegeuzwa kutoka umaskini hadi ufukara, na kila mara swala la mshahara linapotajwa linasalia kuwa gumzo mtaani. Kwa wabunge, nyongeza ya mshahara hufanywa kwa sekunde, lakini iwapo ni swala la polisi, kila siku mtaongezewa. Je, ni lini polisi watapata haki kama Wakenya wengine? Licha ya mshahara wao mdogo, polisi wamesalia kuwalinda Wakenya pasi na familia zao kujaliwa. Wao huuawa kinyama na mambo yao kusahaulika kila uchao. Wizi, ghasia na matatizo yanapozuka, kila mmoja kuanzia wabunge hadi mawaziri wanawalilia. Je, serikali itafaulu kuleta mabadiliko ndani ya idara ya polisi bila ya kuwapa mshahara bora? Mohamed Ali, KTN Leo.
Naam, kwa jina la utani tunamuita Koplo Mohamed Ali. Kwa taarifa nyingine ni kwamba leo ni Julai tarehe 7. Tangu mwaka 1990 siku hii imekuwa ikiitwa Sabasaba humu nchini. Tarehe kama ya leo miaka 20 iliyopita ilikuwa siku ya mkutano uliofanywa uwanjani Kamukunji hapa Nairobi, ambapo viongozi kadhaa waliokuwa mstari wa mbele kutafuta mageuzi na utawala bora nchini walikumbana na ghadhabu ya maafisa wa polisi waliowafurusha na kuwachapa na hata wananchi 22 kuripotiwa kupoteza uhai. Yote hayo yameadhimishwa hii leo kama anavyoripoti mwanahabari wetu Frank Otieno.
Maadhimisho hayo yalifanywa kwa ibada maalum iliyoandaliwa katika kanisa la Kianglikana la Mtakatifu Stephen jijini Nairobi.
Mbunge wa Imenti ya Kati Gitobu Imanyara aliwakumbusha Wakenya kuhusu wenzake waliozuiliwa nao kwa kile serikali ilichokitaja kuwa harakati zao za kutaka mageuzi nchini zilinuia kuvuruga amani na kugeuza serikali ya wakati huo.
Raila Odinga, Charles Rubia, Kenneth Matiba, John Khaminwa, Mohamed Ibrahim, Gitobu Imanyara.
Aliyekuwa mbunge wa Kikuyu Paul Muite alisema kwamba walijitolea enzi hizo kuipinga serikali licha ya vikwazo walivyokumbana navyo kwa nia ya kutafuta katiba mpya. Hivyo basi akawataka wanaopinga katiba iliyopendekezwa kwa kigezo cha mahakama za kadhi kukoma kufanya hivyo.
Kuna wengine ambao wanauliza ni kwa nini tulipe mishahara ya kadhi kutoka ushuru unalipwa na kila mtu. Waislamu si wanalipa ushuru? Ushuru ambao unalipa mishahara ya wale mahakimu, wale ambao wale kule mahakama, wewe na mimi tukiwa Wakristo, we take our divorce cases and our succession cases.
Badala ya kusambaza uongo Kenya kote, sisi ambao tuko katika mrenga ya yes tungependa kutangaza ukweli ili tunaweza kuokoa Wakenya. Utawala wa serikali katika katiba mpya itakuwa katika mkononi ya Wakenya, si watu wachache.
Frank Otieno, KTN Leo.
Ni siku ambayo taifa linaadhimisha mapambano ya miaka mingi ya kutimiza ndoto ya kuleta mageuzi humu nchini. Lakini miaka 20 baadaye tunajiuliza, je, kuna lolote la kujivunia kufikia sasa? Na je, kuna matumaini yoyote ya kuwafikia mageuzi yanayohitajika hapa nchini Kenya? Kwa taarifa zaidi tunampisha Zubeda.
Mwaka 1990 kivumbi kikatifuka kwenye mkutano wa Sabasaba katika uwanja wa Kamkunji. Waandamanaji wakapokea pigo, kosa lao likiwa kupigania mageuzi katika mfumo wa utawala. Ni kipengee kilichoruhusu Kenya kutawaliwa kupitia mfumo wa chama kimoja, swala lililoibua ghadhabu na kuibua maandamano yaliyolenga kudhibiti nguvu za rais. Miaka 20 baadaye, kumbukumbu ya viongozi Jaramogi Oginga Odinga, Bildad Kaggia, Martin Shikuku, Kenneth Matiba na wengine waliopoteza maisha yao wakipigania mageuzi ingali changa. Bila kusahau taswira waliomwaga damu yao katika harakati za kupigania katiba mpya. Ni vita ambavyo Wakenya wanapigania hadi wa leo katika kutimiza ndoto ambayo kwa zaidi ya miongo miwili haijaweza kutimia. Mwaka 1992 matumaini ya kupatikana kwa katiba mpya yalisalia kuwa tambo, na mwaka 2005 mambo yakasalia yayo hayo licha ya hatua zilizokuwa zimeafikiwa katika kuzalisha katiba mpya. Na licha ya mwaka 2010 kuashiria mambo tofauti, taswira ni sawa na miaka ya nyuma, huku mapambano ya katiba yakishuhudiwa baina ya rangi ya kijani na nyekundu.
Tudhanie siku moja kutakuwa na serikali ambayo itaongozwa na watu ambao ni reformers na kwa ukweli sio kujibachika tu nguo za reform.
Let's have a new constitution, and if it does not bring what we want, at least we have better space to continue with our struggle.
Fight for the better one.
Fauka ya hayo, kinachosubiriwa sasa ni kuona iwapo jasho la mwananchi litaweza kuzalisha matunda punde baada ya kura maamuzi kuandaliwa tarehe 4 mwezi Agosti. Kwa mtizamo ni dhahiri kwamba safari ya kuleta mageuzi nchini haijakuwa rahisi, lakini licha ya hayo, wengi wanatumai kwamba hatimaye mwaka huu taifa litaweza kuzalisha katiba mpya. Zubeida Koome, KTN, Nairobi.
Naam.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya maadhimisho ya mwaka wa 20 wa harakati za mageuzi maarufu kama Sabasaba inatufikisha katika sehemu yetu ya kauli yako, ambapo hii leo tunakuuliza.
Naam, tunakuuliza unadhani Kenya imepiga hatua katika marekebisho muhimu miaka 20 baadaye? Je, Kenya imepiga hatua katika marekebisho muhimu miaka 20 baadaye? Mtazamaji, kwenye kauli yako tulikuuliza unadhani Kenya imepiga hatua katika marekebisho muhimu miaka 20 baadaye? Tumeyapata, ambapo asilimia 37 wanasema ndiyo imepiga hatua, huku asilimia 63 wanasema bado tuko nyuma.
Na hadi ifikapo basi tutafurushwa hapa studioni. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga, kwa heri kwa sasa.
Na mimi naitwa Ali Manzu, basi tukutane tena panapo majaliwa hapo kesho. Asanteni kwa kutazama na kushiriki. Kwa heri.